Jamani shangazi, na wewe hujataka kupitwa shangazi, kama ulivyoniambia hawezi kuoa sijui nini. Angalia sasa shangazi, na sisi nao matajiri. Hebu nicheki nilivyopendeza shangazi, nikikumbuka nilivyokuwa naosha vyombo mpaka mgongo unataka kupinda, lakini sasa hivi niko wapi? Ah, jamani, nakula raha, nakula maisha jamani, mimi jamani, yaani mgongo wote umenyooka sasa hivi. Ukiniangalia mtu hawezi kuelewa hata sijasoma jamani, nilivyopendeza sasa. Shangazi, unaonaje? Karibu kwenye shughuli yetu. Naona umekaa hapa na kujishaua. Unafikiri kwamba huyo Nestori atakuwa amemwoa huyo binti ama huyo binti atakuwa amemwoa Nestori? Utajiri utoe wapi? Sio kwa hayo mavazi uliyobadilika ukafikiri kwamba eti unaweza kuwa mtu wa tofauti. Wewe ni yule yule masikini, bado hamwezi kukaa meza moja na watu kama sisi, bado mmepauka. Ama hujajiona kama vile umepauka? Oi, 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 jamani, nani atakusaidia kukuambia? Ah, shangazi jamani, kiroho papo kile na kuona namna ambavyo roho inavyotokota vile kama uji mbichi, eh? Eti shangazi nini toko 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 toko, pumzisha roho yako shangazi. Hebu niangalie mimi nilivyovaa nguo za gharama, nicheki kuanzia kichwani nilivyopata wigi zuri. Hivi unaweza kuniambia nini shangazi? Maisha yangu mimi yameniendea poa, maisha yangu mimi yako vizuri mshangazi, yani sijui hata nikwambiaje. Kimekuramba shangazi, karibu ule ubwabwa, yani huku wow, wow, vigelegele tu. Kwangu haya ni mambo madogo sana. Unafikiri ni mambo ya maana haya? Nimekuja tu nije nione, kwa sababu mimi hata huyo msichana amenialika na kuniambia kuna mtu kijakazi mmoja ambaye anataka kumsaidia. Ndio maana nikakwambia usifurahie, ni mapema sana. Unaanza kusema oh, shangazi. Mimi ni shangazi yako? Bado sikutambui. Unanuka vumbi. Hivi vinguo ulivyovivaa vya shilingi 500 na hivyo viwigi visikueue na pasi ya mkaa uliopasia. Shangazi, umeongea kwa kujikaza mwenyewe. Nguo ya 500 iko wapi? Ngoja nikwambie, hapa nilipovaa shangazi, nimevaa malaki ya pesa. Shangazi, we ujiwezi. Hiyo nguo yako sijui umenunua kwenye mtumba, sijui kwenye, ngoja kwanza niende nikashangilie kakangu anaoa mie. Ah, namuoa tajiri, maanake wengine huku waliolewa na matajiri wakatunyanyasa.
Nestor Faridi, unamkubali Bibi Patricia Morgan kuwa mke wako katika shida na raha, taabu na mateso, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali mbele ya umati huu. Namwomba Mwenyezi Mungu akapate kunisimamia nikapate kuzitimiza ahadi zake vizuri.
Nawe Bibi Patricia Morgan, unamkubali Bwana Nestor Farid kuwa mume wako wa ndoa katika raha na taabu mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali mbele ya ushahidi wa watu hawa, na namwomba Mwenyezi Mungu akapate kuniongoza.
Nami kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu na kuunganisha wewe Bwana Nestor Faridi pamoja na Bi Patricia Morgan kuwa mke na mume mpaka pale kifo kitakapowatenganisha. Na pia kwa mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu, ningeomba Bwana Nestor uweze kumbusu Bi Patricia Morgan.
Yaani kakaangu hapo hapo, shikilia hapo hapo kakaangu, nakwambia tena umetutoa kimasomaso. Yaani mamangu umependeza, mamangu sijui umependeza kama nini, sijui niseme. Unajua mama, mi niseme tu, Nestori katutoa aibu, nakwambia, kwenye magazeti tumo, kwenye matv tumo. Mama yangu, kwa umaskini tuliokuwa nao, vumbi tulizokuwa nazo, nani ambaye angeweza kutuheshimisha kama sio Nestori? Nilijua mimi nitapata mume wa maana, lakini kakangu ukapata mke, tena mke wa maana. Mama, hebu angalia namna ulivyopendeza mamangu, umependeza, yaani naweza kusema kama vile mke wa rais. Umependeza sana mama. Mwanangu, kiukweli nimependeza, hata mimi pia naona. Mwanzoni nilikuwa na uoga, lakini nimemwelewa Nestori. Ni vigumu sana kuweza kufurahia katika umaskini, ni vigumu sana kuweza kufurahia wakati una matatizo mengi, lakini sasa hivi nayaona maisha yakiwa tofauti. Mwanangu, tuendelee kumwombea kaka yako. Najua vita atakayokuwa nayo ni kubwa zaidi, hasa hapa sasa hivi alipokuwa na mwanamke. Mama yangu leo umekubali, Umemwona kwanza mama, sijakupa umbea. Shoga yangu, umemwona shangazi? Shangazi si mbona kaja? Nakwambia kavaa kigauni chake huyo, anajipepeta pepeta, nakwambia anasonya na nini. Mimi nafurahi. Shangazi nimemwambia kabisa sisi tumepata mke, tena mke kweli kweli. Mara alikuwa anasema oh, hawezi kumuoa Pati. Pati ana pesa sijui kitu gani. Mara huyo ngekekeke. Nestori kaingia ndani, utamuona huko na kijigauni chake kimemramba kama kagauni alikokavaa. Ana mwanangu, unapenda sana vita, hebu punguza vita. Hmm? Leo ni siku ya furaha, inabidi sisi tufurahie na tusherekee, kwa sababu Nestori leo ni siku yake muhimu. Nimekuona namna ulivyokuwa unaongea naye kwa mbali, hakuna haja ya kuweza kubishana naye. Mungu akikutendea unamuombea ili japo hata afumbue macho japo kidogo aweze kutazama. Faridi, hebu niambie ukweli, umefanya vitu gani? Nestori amewezaje kumpata Pati? Tunajua Patricia ni mwanamke ambaye mwenye pesa sana, hata kuingilika kwake ni ngumu. Huyu kijana wako amempata wapi? Usije ukakuta kijana wako anajiingiza katika matatizo. Umesikia wewe? Mmekaa hapa mmevaa na suti za gharama, kumbe mtoto wako amejiingiza katika shida kubwa na wewe hujui.
Hivi na wewe unaongea kitu gani? Kwenye shida gani? Wewe unaona matajiri kama wale wanaweza kuingia katika shida? Ah, ulifikiri kwamba wewe tutakuwa tunakupigia magoti kila siku na kukuomba msaada? Ulijua kwamba Mungu wewe ndio umemkunia nazi peke yako? Kila mtu ana wakati wake wa kupatiwa. Umekuja hapa kwa ajili ya uharibifu. Wewe kula ubwabwa, kula ushibe, kwa sababu bado tuna safari ndefu ya kwenda. Ulikuwa ukinikataa, naenda unanifukuza kama takataka, na mimi sasa hivi natanua mabega.
Hivi we Faridi, unafikiri kwamba mimi nakuonea wivu? Kwa lipi hasa ulilokuwa nalo? Tambua mimi pesa nilikuwa nazo tokea zamani. Nimeolewa na mwanaume mwenye pesa, mwanaume anayejiweza bwana. Sijaolewa na mwanaume hohehahe. Unatakiwa ujue hilo, na mimi siwezi kutembea na mahohehahe. Mimi nakusaidia tu, kwa sababu utakapokwenda gerezani wewe na kizazi chako, mimi sitokuwepo hapo. Nimeshakusaidia.
Hiyo gereza utaingia wewe, sio mimi. Mimi sasa hivi sio yule Faridi nilikuwa nakuja na kunifukuza fukuza. Unanipimia chakula kama cha mtoto mdogo. Unakuja mjini badala unenepe, unakuja umekonda kichwa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Huyu Nestori ameoa mwanamke, mwanamke mwenye pesa. Yaani ukiangalia namna ambavyo anavyotuogesha na pesa, haijawahi kutokea. Na mimi ni nani? Ni baba wa Nestori, naoga pesa.
Kama unafikiri kwamba nitakuwa na kukataza, niseme tu kuanzia sasa hivi unaweza kufanya maamuzi ya kile unachokitaka, lakini tambua utakapoingia katika matatizo usije ukanihesabu mimi kama mmoja wa dada yako. Unakumbuka namna ambavyo nilivyomtenga mama? Ndivyo hivyo itakuwa kwako. Nimejaribu kukusomea risala, nimejaribu kukufungua akili, nimejaribu kukuonyesha njia, lakini mdogo wangu ni kama mtu usiyesikia. Sasa tafadhali, kitakachokupata usinihusishe. Aliyekuambia kwamba nakuhitaji kama dada yangu ni nani? Mimi nimeamua maisha yangu. Mnanisaidia na nini nyinyi? Mnajiangalia wenyewe. Nilishasema kwamba mimi nitaondoka pale na sitokaa muda mrefu. Niache, nina biashara inaniingizia pesa nyingi sana na watu wananipenda kwa dhati. Kwa hiyo wewe achana na mimi, usiniweke katika shida. Unanisikia vizuri? Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na ya kwangu. Nasikia wewe unawenda wazimu, mdogo wangu, tena ni kichaa. Kama kidawa unafikiri kwamba umekuwa kwa kutokwa na maziwa na kutembea na waume za watu, mdogo wangu, bado dunia ina vitu vingi sana, itakufunza vitu vingi ambavyo vingine vitakuwa vigumu. Huo ndo unaitwa ukuaji. Kama utakuwa umechukua somo la maisha vizuri. Na mimi sikuhitaji tena uendelee kukaa na sisi, kwa sababu unaendelea kutupotezea amani, na sitaki kugombana na Ruthi, ndo mtu pekee anayenielewa. Kama nakuelewa vizuri ni kwamba huna haja na mimi na mimi sina haja na wewe. Na kama unafikiri kwamba mimi nitakuja nikikulilia, Hapana, huko nje kuna watu wengi sana wanaonihitaji. Wababa watu watamu, asikwambie mtu. Na mimi ndipo nilipokwama. Napata pesa, wanaitwa dadii kwa majina mengine. Unamjua dadii wewe? Dadii ni sweet kwa Kiingereza. Najua umesoma, utaelewa tu hata hayo. Sawa, nakutakia kila laheri. Nenda kaenjoy, na kesho nataka uondoke. Sitaki tena kukuona pale katika ile nyumba tunayoishi. Nimechoka na aibu, masimango na kusengenywa kuhusiana na wewe. Nenda na habari zako. Daudi, mimi umeshanipatia pesa yangu. Kesho asubuhi na mapema nitaondoka. Nimeshatafuta sehemu ya kwenda kukaa, ndipo nitakapoelekea. Nakutakia kila laheri katika maisha yako. Mimi na wewe hatujawahi kujua hicho kinachoendelea katika maisha yako, lakini nakusii, achana na hizo biashara. Hizo biashara zitakuja kukuharibia maisha na utakuja kufungwa. Hakutokuwa na mtu yote ambaye atakaye kusaidia. Kama ni pesa tayari umeshapata, achana na hizo biashara kabisa.
Tayari umeshanifukuzia wanawake zangu wote. Wewe ndo umekuwa shida katika maisha yangu. Nikuuliza kitu kimoja, iwapo mimi nikiamua kurudiana na dada yako ama yule rafiki wa dada yako, je, bado utakuwepo kikwazo katika maisha yangu? Kwa sababu sitegemei kuweza kuishi mwenyewe hapa nyumbani, na sitegemei nimesha kulipa ukaja ukarejea hapa ukaanza kuniletea fujo. Mimi na wewe tumemalizana, biashara yangu huijui.
Nadhani wewe unaongea kama mtu anayevuta bangi. Nimekufukuzia wanawake wako kutoka? Mimi nilikwambia uchanganye wanawake mtu na rafiki yake? Daudi, usiniweke katika upumbavu wako. Utaamua vile unavyotaka. Mimi sikufahamu. Umeshanilipa pesa yangu. Wewe unaweza kuendelea na maisha yako na mimi nikaendelea na maisha yangu. Nilikuwa kwako kama mfanyakazi tu na sio vinginevyo. Nimejaribu sana kumwokoa Rashida, lakini kama ukimbembeleza na kakubaliana na ujinga wako, endeleeni. Sina maneno.
Sawa, mimi nitaamua ni nini ninachotaka kukifanya katika maisha yangu, lakini tafadhali usiwahi kufungua mdomo wako katika kitu chochote ulichokiona katika nyumba yangu. Utanisahau kwamba mimi ninaitwa Daudi na nitasahau kwamba tulikuwa tunaishi pamoja, kwa sababu mimi nimekuvumilia na ukorofi wako. Ulijua siri zangu. Please shut your mouth, nisije nikasikia kwa mtu.
Uwe baba, usinitishe, usinitishe kabisa, usinipandishe mashetani. Nimeshakwambia nitafunga mdomo wangu, lakini sio kwa kunitishia bwana.
Megan, mimi nafanya nini peke yangu? Naendaje pale ofisini baada ya ile drama yote iliyotokea jana? Sina chochote Megan, niko mtupu. Kama una pesa naomba unisaidie. Naenda wapi Megan? Nimevaa shati nimechomekea, niende ofisini, ofisi ambayo najua itakopo kama moto kwangu. Na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi yetu Megan.
Wewe umekuja hapa kunikejeli ama umekuja hapa kufanya nini? Unaniona niko huku ndani, umekuja kunililia. Tokea jana nimelala kama mwizi. Umelala kitandani na mke wako mkiwa mmekumbatiana na kupeana mabusu motomoto. Unakuja kunieleza habari za kazi wakati unaniona mimi wamenitupa ndani? Baada ya kujua ni namna gani ya kuweza kunitoa huku ndani, unanieleza ujinga. Nilijua Shafii wewe ni mwanaume kamili, lakini kumbe ni punda tu.
Sasa mimi nakutoa ndani na nini Megan? Hapa nilipo sina chochote, na pale kwenye ile kampuni kunaonekana mambo yamewaka moto. Mwanao ndo mkurugenzi, alikuwa anachambua mahusiano yetu vizuri, hata mume wako pia. Narudije pale? Unataka na mimi waje wanitupe ndani? Na kutoaje? Nipe pesa mimi nikalipe nikutoe. Kama hakuna pesa tunafanyaje sasa? Megan, umeniponza we mwanamke. Najuta siku nilipoingia katika mahusiano na wewe.
Nadhani haujajuta vizuri, yaani utajuta mpaka akili ikukae sawa. Nikwambie tu Shafii, usitake kuweza kunigeuza mimi kama vile ni msukule wako. Nilishakutumikia vya kutosha. Ulizoea kupata pesa za bure, hata kazi yenyewe kufanya ulikuwa ufanye vizuri, lakini bado nilikupatia pesa. Sasa hivi unaniambia hauna pesa, unataka nilipe pesa nije nitoke?
Shafi, mimi sio mpumbavu, na nikitoka hapa nita revenge kuanzia mume wangu mpaka na wasaliti wangu.
Unamaanisha nini Megan? Unamaanisha nini Megan? Mimi sio msaliti wako. Hatujawahi kuwa kwenye meli moja hata siku moja. Kila mtu amekuwa akifanya mambo yake. Ni vile tu tunakutana katika pindi tunapokuwa na tamaa za kimwili.
Nimesema toka hapa, toka! Sitaki uweze kunipigia kelele. Toka kabla sijakutemea mate, na usiwahi kuja hapa. Sikujui mwizi kibaka wewe. Kwa kweli mimi niseme tumeipokea barua yenu, tutaipitia kwa umakini kabisa na kurejesha majibu yanayostahili. Na nimefurahi kuweza kuwaona. Ni bahati sana kwa kuwa na mtoto wa kike na akaja akakuambia kwamba amepata mwenza wake. Kwa hiyo mimi nachukulia kama ni nafasi ya kipekee ambayo nimepatiwa na Mwenyezi Mungu.
Kiukweli hata sisi tumefarijika kuweza kufika hapa na tumefurahi kupokelewa vizuri, kwa sababu hawa vijana wamependana na mpaka wakafikia hatua za kuweza kuleta mambo haya kwa wazazi. Maana yake wamekubaliana na wanaamini kwamba wanaweza kuishi pamoja. Sisi kama wazazi, kazi yetu ni kuweza kuwashika mkono na kuwaonyesha njia. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana. Na mimi niseme kwamba nimependezwa kuweza kufika hapa, kupokelewa na kupewa mwongozo mzuri. Natumai kabisa hawa vijana wetu watakuwa ni marafiki wakubwa na watatutengenezea heshima ambayo sisi wazazi wao tunayoitaka. Kijana wetu Robert ni kijana ambaye tumemlea vizuri na ni kijana ambaye ni msomi pia kama alivyo binti yako. Kwa hiyo tunatarajia tuweze kupata majibu haraka ili mambo yaweze kwenda kama yalivyopangwa.
Mimi nimewasikia na nitafanyia kazi. Nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu alinipa kibali ya kumjua kijana Robert vizuri. Ni kijana ambaye amekuwa na familia yangu kwa ukaribu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ninalifanyia kazi na nitarejesha majibu ambayo ni mazuri kabisa. Niwakaribishe tena katika familia yetu hii.